Furahi sana.
Mimi na kisasi na wewe, una kisasi na Azam.
Sawa bwana, mko sawa?
Anazingua
Tuondoke bibi, tuende kule ndani.
Mwalimu, mambo vipi?
Mambo mazuri kama ubingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara.
Kwanza hongera, ubingwa mara tatu mfululizo.
Kwanza hii hongera kwa Watanzania wote kwa ujumla, ambao tunaamini Watanzania wote kwa ujumla ni mashabiki wa klabu kubwa barani Afrika, Yanga Sports Club. Na hongera kwa kipekee ni lazima tumpe credit tajiri wa mpira kwa sasa barani Afrika, Ghalib Said Mohamed GSM. Wamewafundisha dunia jinsi gani ya kushangilia ubingwa. Ameweza kukodi helikopta imezunguka katika viwanja vinane katika mechi 16 ligi kuu Tanzania bara hii leo. Wamezunguka tangu asubuhi mpaka hapo imefika kikomo, kombe limeshushwa. Kwa maana yake Ghalib tunaposema jinsi gani na mapesa yake ndio hivyo, amekodi helikopta, dunia imeona. Ubingwa wa Man City tumeona, ubingwa wa Bayer Leverkusen tumeona, na ubingwa wa timu zingine tumeona jinsi gani unavyoshangilia ukiwa bingwa. Yanga amefundisha dunia na timu zingine kuwa ukiwa bingwa onesha vile. Ukiacha hizo lashalasha ambazo za ubingwa, lakini angalia nyomi ya watu Benjamin Mkapa. Full house wamejazana. Angalia burudani, angalia jinsi alivyogawa tuzo. Hiyo ndio nakwambia Yanga Africa ndio inakuwa role model wa vilabu vyote duniani. Ili uweze kuwa mkubwa kujifunza ni lazima upitie Yanga Africa, na leo tumeonyesha kwa vitendo.
Sahihi kabisa.
Kwa kingine tunaenda kuweka rekodi. Hapa tumefikisha pointi 77, baada ya pointi 3 tuweke rekodi tufikisha pointi 80. Baada ya kumwisha kwa mwisho wa msimu tutaangalia sasa, tutakuja kisayansi. Kati ya Yanga bingwa ligi kuu Tanzania bara na Man City bingwa Uingereza, Bayer Leverkusen ni bingwa wa Bundesliga, huyo PSG ni bingwa Ufaransa. Tutachambua ni timu gani bora duniani kwa vigezo.
Ndio.
Tutaangalia pointi, tutaangalia wafungaji, tutaangalia wachezaji wamechochea vipi, mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukisema Man City namba 2 unamchukua na Yokwasa na assist ngapi na goli ngapi? Si unanielewa? Ukisema golikipa bora Gideon unamchukua na golikipa wa PSG amesevu ngapi na clean sheet ngapi? Si unanielewa? Baada ya hapo utakuwa mjadala wa kitaifa kati ya Yanga na hizo timu zingine nani bora? Lakini mpaka kwa sasa hivi Yanga Afrika ni bora zaidi ya Bayer Leverkusen, Yanga ni bora zaidi ya Man City. Ukichukua mwaka huu tumeweka rekodi, tumeingia kwenye kitabu cha maajabu duniani, Guinness Book. Timu pekee duniani ndani ya mwaka huu kufunga vilabu magoli 5 timu 9 hakuna duniani. Hakuna duniani. Ni Yanga Afrika peke yake. Kwa sisi na ukubwa wetu tuna mambo yetu. Haya, baada ya mwisho wa msimu tutakuja Uingereza maisha leo. Ligi kuu Tanzania bara inaisha tarehe 28. Huo ndo tutaangalia Yanga Afrika na timu zingine. Tunaenda kwa hoja za kisayansi. Yaani hatuendi kupiga bla bla. Hoja za kisayansi. Yanga ni bora zaidi ya Man City kivipi? Yanga ni bora Bayer Leverkusen kivipi? Yanga ni bora zaidi ya National kivipi? Tutaenda kwa hoja za kisayansi. Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza muda huu, Yanga ndio timu bora katika timu zote ambazo zimekuwa mabingwa ndani ya mwaka huu. Yanga ndio timu bora kuliko zote. Anayebisha aje mbele. Umekuja mwanangu.
Nimekuja.